Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu alhamdu ala ma asda wa aula wa lahu shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ndugu zangu kina baba, kadhalika kina mama, awali ya yote kwanza tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia na kutuwezesha na kutupa taufiki tukaweza kukutana siku ya leo muda kama huu. Siku zote nimekuwa nikisema huu si ujanja wetu na wala si nguvu zetu na wala si utashi wetu, bali ni mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu min sifati Allahi azza wa jalla, miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa'alun lima yurid, yeye hufanya yale anayoyataka, wala yusalu amma yafalu, wala haulizwi kutokana na yale anayoyafanya. Ana asha'u wa anta tasha'u wallahu yaf'alu ma yasha'u. Mimi ninaweza kutaka jambo na wewe unaweza ukataka jambo, lakini Mwenyezi Mungu akafanya yale anayoyataka. Hivyo basi ukijiona we mwanadamu umeweka mipango yako sawa sawa na ikawa kama ulivyopanga, basi jua kwamba mipango yako imeafikiana na mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukishaona mipango yako imeafikiana na mipango ya Mungu, lazima umshukuru Mungu. Kwa hiyo sisi sote tuliopo hapa tufungue vinywa vyetu tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, hizi dua kubwa tunazozifanya katika kituo hiki zina msaada mkubwa. Nyinyi hamjui. Sisi ndio tunaotaja namba zetu katika redio, namba za simu, na sisi ndio tunaopigiwa simu na ndio tunaotumiwa message. 70% ya wale wanaotupigia simu na kututumia message ni kushukuru juu ya hizi dua tunazozifanya, ya kwamba zinawasaidia, zinatatua shida zao. Na sisi hatuwezi kuacha kuzifanya dua za mfano huu, kwa sababu kituo hiki ni kama vile hospitali ya Bugando au Seketure. Wapo wengine wakipelekwa hospitali huwa wanakufa, lakini kuna wengine wanatibiwa na kupona. Na ndivyo ilivyo hata katika matatizo ambayo ni khawariqu lil ada, matatizo yasiyokuwa ya kawaida yanayosababishwa na uchawi, mashaitani, hasadi na vijicho. Kwa sababu Mungu akitaka ufe utakufa, hakuna mganga anayeweza kutibu kifo. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka aombwe ili aondoshe matatizo yanayosababishwa na uchawi, mashaitani, hasadi pamoja na vijicho. Kwa hiyo kituo hiki ni endelevu, na hivi ninavyozungumza kina miaka 7 kwa wale wageni wasiofahamu. Kwa hiyo Jengeni tabia ya kutambua umuhimu wa dua kama hizi, kwa sababu silaha kubwa ambayo mwanadamu amepewa na Mwenyezi Mungu ni dua. Ndilo jambo la kwanza. Maombi ndiyo silaha kubwa itakayokunusuru wewe na uadui unaotokana na uchawi, uadui unaotokana na mashaitani, uadui unaotokana na hasadi, uadui unaotokana na vijicho. Ni dua peke yake. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ad-duau silahul mu'min, dua ndiyo silaha ya mwanadamu. Yusibu wala yukhtiu, shabaha yake inalenga, haikosei. Yaani ukililenga tatizo kwa shabaha ya dua, lile tatizo lazima lipatwe. Hata siku moja shabaha ya dua huwa haikosei. Kwa hiyo mnaposikia matangazo yetu redioni tukitangaza dua kubwa kama hizi, tilia umuhimu, vunja mambo yako yote, dharura zako zote, jitahidi ufike katika dua hizi. Tunaambiwa ad-du'a yanfa'u mimma nazala, dua ina uwezo mkubwa wa kukuondoshea wewe tatizo, balaa ambayo imekushukia. Wa mimma lam yanzil, lakini dua ina uwezo wa kulizuia hata lile balaa ambalo halijashuka ili lisishuke. Ni dua tu. Sasa tumekutangazieni takriban mwezi mzima kwamba leo hapa tutakuwa tuna dua inayoitwa Duaul Qur'aniya. Hii ni dua ya Kiqur'ani. Hii ni dua ambayo imetanguliwa na visomo 21 vya Qur'an. Yaani tumeisoma Qur'ani kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ikarudiwa tena kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ikarudiwa tena mara 21. Na kazi hii nyinyi mnaona ni leo tu, lakini imetuchukua takriban mwaka mzima kumaliza msahafu mara 21. Lakini nia yetu sisi ni kwamba tutawakusanya watu ndani ya mwezi wa Ramadhani, tena katika kumi la mwisho, ili sasa kila mmoja aweke nia kwa kile kisomo cha Qur'ani kilichosomwa mara 21, Allah atatue shida yake. Sasa kila mmoja hapo hapa ataweka nia. Una tatizo la kiafya, mwambie Mwenyezi Mungu akuondoshee maradhi kupitia dua hii. Una tatizo katika milango ya mali, utafutaji wako umekuwa ni mgumu sana, mwambie Allah atatue changamoto za utafutaji kupitia dua hii. Una tatizo katika biashara zako, hauuzi, hapa ndipo mahala pa kumshtakia Allah subhanahu wa ta'ala matatizo hayo ili apate kutatua changamoto zako za kibiashara. Una tatizo la ndoa, hujapata ndoa. Ndoa unazisikia tu, kama ni mke we unasikia tu wenzako wanaolewa, kama ni mume hupati wa kumuoa. Hapa ndipo mahala sahihi pa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atatue changamoto hizo. Unatafuta kazi hupati, ni sehemu sahihi ya kumwomba Allah akufungulie milango ya kazi. Jitahidi sana fikra zako zote na mawazo yako kuyaweka mahala hapa, na uelewe kwamba Mungu hatanii aliposema uduuni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni, alisema kwa kumaanisha. Na miongoni mwa sifa za Allah, la yukhliful mi'ad, hana kawaida ya kwenda kinyume na kile alichokiwekea ahadi. Alimuradi yule anayesoma dua awe na maarifa ya usomaji wa dua. Dua isomwe kitaalamu, vigezo na masharti katika dua vizingatiwe, kwa sababu dua ina arkan, ina nguzo zake. Dua ina shuruti, ina masharti yake. Dua ina adabu zake, lakini dua ina mubutilatihi, vitenguzi vyake. Kwa hiyo msomaji pia anatakiwa awe na maarufu, awe na maarifa ya usomaji wa dua. Ndio maana unaona hili ni kokoro hili. Kila tunaposoma dua kubwa kama hizi, basi wengi wanafanikiwa. Na mimi insha Allah naamini sote tulojumuika katika dua hii, kama tuna nia safi, tuna ikhlasi, Mwenyezi Mungu anakwenda kutengeneza ya kwetu. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Dua hii jamanini itafunguliwa na kila mmoja kushika msahafu. Lakini katika hili nataka nitoe angalizo. Wapo hawatoruhusiwa kushika msahafu. Sio wote watakaoshika msahafu. Wa kwanza ambaye haruhusiwi kushika msahafu ni mwanamke ambaye yuko katika hedhi. Hutoruhusiwa wewe kushika msahafu. Lakini pia asiyekuwa Muislamu hatoruhusiwa kushika msahafu. Lakini wengine wote waliobakia wataruhusiwa kushika msahafu. Lakini hawa ambao hawatoshika msahafu, wawe ni Waislamu wenye hedhi au wale wasiokuwa Waislamu, kuna maneno watakayoyatamka itakuwa ni kama vile wameyashika maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi watashika kwa niaba yao, lakini kwenye kutamka watatamka wote. Kwa nini unaushika msahafu? Ni ushahidi na ni kielelezo, unamwambia Allah, haya ni maneno yako yamesomwa mara 21 kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na maneno haya wewe mwenyewe umeyaita tibiana likulli shay'in, ni ufafanuzi wa kila kitu, ni ufumbuzi wa kila tatizo, ni utatuzi wa kila shida. Na mimi nimeyashika maneno haya, nataka unipe ufumbuzi katika mambo yangu, nitatulie shida zangu, yaweke mambo yangu sawa sawa. Kwa hiyo ni kielelezo, umeshika msahafu, unayaapiza matatizo ili yaweze kuondoka, uweze kuishi maisha ya faraja. Sasa wewe ambaye huna udhu usisikitike, utatamka maneno pasina kushika. Ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, kwa sababu haya ni matibabu pia, watatamka pasina kushika msahafu. Maneno ambayo nitakayo kutamkisheni mwanzo yasikilizeni kwa makini. Na hata nyinyi ndugu zetu mnaotufuatilia kupitia TikTok kwa jina Sheikh Abu Jadawi, na nyinyi ambao mnatufuatilia kupitia channel yetu ya Abu Jadawi ya Abu Jadawi Online TV, fuateni maelekezo. Hii ni semina ya mwisho, hivi punde tunaingia katika dua yetu. Ukiwa umeshika msahafu na wengine mkiwa hamjashika, kwanza tutaifungua dua yetu kwa kukutamkisheni maneno yafuatayo. Naombeni munisikilize vizuri. Tutasema hadha kalamu rabbina. Haya ni sio mtamke, mimi nafanya semina, tutakapoanza mtatamka. Hadha kalamu rabbina, haya ni maneno ya Mola wetu. Wasifatu rabbina, na ni sifa za Mola wetu. Rabbana amanna bima anzalta, Mola wetu tumekiamini kile ulichokiteremsha. Wataba'ana rasul, na tumemfuata mtume. Faktubna ma'a shahidin, tunakuomba utuandike pamoja na wenye kushuhudia. Wabilhaqi anzalnahu wabilhaqi nazala, tunakuomba kwa haki ya kilichoteremka na kwa haki ya ulichokiteremsha. Kwa hiyo unamuomba kwa Qur'ani 21 zilizosomwa. Allahumma a'zimu fihi raghbatana, e Mwenyezi Mungu tunakuomba yakuze ndani yake mapenzi yetu. Waj'alhu nura absarina, na tunakuomba uifanye hii Qur'ani iwe ni nuru ya macho yetu. Wa shifaa sudurina, na iwe ni ponyo itakayoondosha maradhi yetu. Allahumma antiq bihi lisanana, e Mwenyezi Mungu tunakuomba zitamkishe hiyo Qur'ani ndimi zetu. Wazayin bihi suwarana, na uzipambe kwa hiyo Qur'ani sura zetu. Wajammil bihi wujuhana, na uzipendezeshe nyuso zetu.
Warzuqna tilawatahu, na uturuzuku kuisoma hii Qur'ani, bighairi riyain wala samaa, pasina ria kujionyesha wala kuwasikilizisha watu. Wa aghnina ala ta'atika, na tunakuomba ututajirishe juu ya taa yako, ana al-laili wa atrafa an-nahar, nyakati za usiku na nyakati za mchana. Allahumma ja'alhu hujjatan lana, e Mwenyezi Mungu tunakuomba hii Qur'ani uifanye iwe ni hoja ya kututetea. Wala taj'alhu hujjatan alaina, wala usifanye kuwa ni hoja ya kutuangamiza. Wanabihina min naumatil ghafilina qabla almaut, na tunakuomba utuzindue tutoke kwenye usingizi wa kughafilika kabla ya kifo, birahmatika ya arhamar rahimin. Ukishayatamka haya maneno sasa, kila mmoja ataweka shida yake, atanuia shida yake. Una maradhi, mwambie Mwenyezi Mungu, e Mwenyezi Mungu, Qur'ani yako inaponya na mimi nataka uniponye maradhi yangu. Una tatizo linasababishwa na miguso ya kichawi, mwambie e Mwenyezi Mungu, mimi nimerogwa sana na kuomba uniondolee tatizo langu hili la uchawi. Una mashaitani wanaokusumbua na umehangaika, hawatoki hao mashaitani, basi mueleze Allah na kuomba kwa Qur'ani yako waangamize hawa mashaitani. Nikinyanyuka hapa ninyanyuke mimi tu, mashaitani wote nimwachie Abu Jadawi hapa. Nuia hivyo. Haujapata ndoa, mwambie e Mwenyezi Mungu, mimi nahangaikia ndoa, nachumbiwa sana, lakini kila anayenichumbia anakwenda moja kwa moja, ndoa nazisikia tu. E Mwenyezi Mungu, kama ni uchawi, kama ni mashaitani, kama ni hasadi, na kuomba ondosha ili niweze kupata ndoa. Wale wenye mashakili katika ndoa zao, manake kuna watu shekhe kaolewa tu, yani ni ule mke jina, eh? Mnamjua mke jina eh? Kuna mke mke na kuna mke jina, sawa sawa. Kwa muelezeni Allah subhanahu wa ta'ala apate kukamilisha ahadi zenu. Hii dua ni kubwa bana. Huwezi kwenda mahala popote ukasomewa dua ya mfano huu. Wengi mna smartphone humu. Hebu tazameni namna waganga wanavyojitangaza na dua wanazozisoma. Haziwezi kuwa mfano wa hizi dua tunazozileta sisi. Kwanza ni dua ambazo vigezo vyake, masharti yake yametimia. Ni dua zinazosomwa kifundi, na Allah anaombwa kifundi bwana. Usiniambie kumuomba Allah alimradi kumuomba tu. Kila siku nimekuwa nikikusomeeni ule usemi wa Saidina Ali ibn Abi Talib. Asema idha kana ila Allahi hajatan, unapokuwa una shida na unataka kumuomba Allah kutatulia shida yako, fabda bi mas'alati salati ala nabii, cha kwanza hebu anza kumtakia rehma mtume. Sasa kama wewe hujui hilo, si unaanza kuomba tu. Kwa hiyo dua zina masharti zake, dua zina adabu yake, dua zina vitenguzi vyake. Ukifanya vibaya dua haifiki mahala popote. Kwa hiyo dua tunazozisoma sisi hapa zinasomwa kwa uweledi mkubwa, uweledi wa hali ya juu. Ni wewe mwenyewe kuzituliza fikra, mawazo yako, akili yako iwe hapa, sio una chati na simu eh? Kwa mfano yule dada namuona ana chati na simu, maskini ya Mungu, inna lillahi, nini nazungumza na nini unachofanya eh? Ndio utakuta kuna baadhi ya watu wanasagalami sana kuja kwenye dua hawafanikiwi, kwa sababu sio wazingativu wasemi na mfano wa hizi. Tafadhalini sana fikra zenu ziwekeni hapa. Kwa hiyo baada ya kuwa sasa mmekushanuia, ndio tutaanza kuisoma dua yetu na misahafu itakusanywa. Tusemeni inshallah. Tumekugawieni hilo kombe. Leo tumefanya utaratibu mzuri sana, tofauti na dua iliyotangulia, kwa sababu baada ya dua huwa kuna kukanyagana hapa, msongamano huo unakuwa ni mkubwa. Tukaonelea kila anayefika awekewe kombe, akae nalo mahala pake, pia kombe na lenyewe pia lipate baraka ya dua. Hilo kombe jamani, ndani yake kumeingia aya ambazo ni munasaba kwa ajili ya kubatilisha uchawi. Kwenye Qur'ani kuna aya zikitumika vizuri zinabatilisha uchawi.
Hata kama umerogwa miaka nenda rudi, uchawi hauwezi kubakia. Tumeziandika, tumeziweka kwenye kombe hilo na umelipata bure. Lakini kwenye kombe hilo kuna dua au kuna aya ambazo ni munasaba kwa ajili ya kuwafukuza mashaitani, kuwaweka mbali mashaitani, kiasi kwamba ukilitumia wewe ambaye una miguso ya kishetani, miguso ya kishetani huondoka. Tumeweka humo kwenye hilo kombe. Kwenye hilo kombe ambalo unalo hivi sasa tumeweka ayatu tanwir liljasad, zile aya ambazo zinatumika kutia nuru mwili wako, kurejesha mvuto katika mwili wako. Tunaposema kutia nuru mwili, wengine ndio wanaita kusafisha nyota. Kwa hiyo kutia nuru mwili ndio kusafisha nyota, ni lugha tu hizi. Lakini katika hilo kombe tumeweka ayatul fathi wan nasri, zile aya ambazo zinatumika kufungua mambo yako yaliyojifunga. Ni aya ambazo zinatumika kuomba ushindi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na nusra. Na sisi tunataraji kupitia kombe hilo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutakwenda kuwashinda maadui zetu. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Lakini pia katika kombe hilo zimewekwa aya ambazo zinatumika liizalatil hasadi wal aini, kwa ajili ya kuondosha husuda za watu na vijicho vya watu. Wewe unafikiri kuanzia asubuhi mpaka jua linazama ni wangapi watu wamekuhusudu kwa neema ulizojaliwa na Allah? Wangapi wamekutazama kwa macho mabaya? Macho yanadhuru. Kuna mwingine hajarogwa, ni macho ya watu tu ndio yamemuharibia maisha yake. Na ndio maana Mtume akasema, lau lingekuwepo jambo ambalo linaweza kuitangulia kudra ya Mungu, kijicho hiki, macho ya watu yangetangulia kudra ya Mungu. Namna yanavyoharibu afya za watu, biashara za watu, ndoa za watu, kazi za watu. Sasa hili jambo tunalolifanya hapa ni jambo kubwa sana. Yaani ukiwa una matatizo ya aina yoyote yamekuelemea, wewe mkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika visomo, mfano wa visomo tunavyovisoma leo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tumeambatanisha dua hii na uzinduzi wa dawa mbili. Na kwa nini tunatoa dawa? Kwa sababu Mtume katufundisha tutumie dawa. Akasema tadawau ibadallah, peaneni dawa enyi waja wa Allah. Fa inna Allaha lam yadha daa illa wadaa lahu shifa, Mungu hakuweka ugonjwa isipokuwa ameuwekea tiba. Unapokwenda hospitali ukiambiwa hili tatizo halitibiki, ni urongo. Maarifa yao yamefikia hapo, lakini Allah hakuweka ugonjwa isipokuwa kauwekea nini? Kauwekea dawa. Katika Uislamu hakuna gonjwa lisilokuwa na dawa bwana. Mtume anasema likulli da'in dawa'u, kila ugonjwa una dawa yake. Fa idha usiba dawa'u daa baraa biidhnillah, dawa ikiafikiana na ugonjwa, mgonjwa lazima apone kwa idhini ya nani? Tunachokosea, dawa unazopewa haziafikiani na tatizo ulilonalo. Lakini ukipewa dawa ikaafikiana na tatizo ulilonalo, lazima upone kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii kwa idhini ya Mungu ndiyo maana dawa tunaambatanisha na kisomo, kwa sababu tunajua hata hizo dawa zinafanya kazi kwa idhini ya nani? Kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana dawa zetu sisi tunazozitoa zinakuwa ni mudhadatu lilhayawi, ni mfano wa zile dawa za antibiotic kwa watu wa hospitali. Zinatatua shida nyingi unazozijua na zile usizozijua. Na wakati mwingine dawa moja inaweza ikawa na mchanganyiko wa dawa 20. Na ndio maana huwa tunatangaza matatizo mengi, tunaangalia kuna dawa gani imeingia na dawa gani na gani na gani na gani. Kwa kila dawa iliyoingia ina tatizo lake. Kwa hiyo usishangae kuona kwamba mbona hii dawa inatatua shida nyingi, usishangae. Mtume kishasema inna fi habati saudaa shifau likulli dai, hakika kwenye dawa inayoitwa habatu saudaa kuna ponyo la kila ugonjwa. Sasa Mtume ni mrongo? Ikiwa kaitaja jina, kaitaja dawa ambayo inatibu kila ugonjwa, Hii inaonyesha kwamba ziko dawa zinatibu matatizo mengi, na Mtume kasifiwa na Allah, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha. Mtume hatamki kutokana na matamanio ya nafsi, analolitamka Mtume ni wahyi kutoka kwa nani? Sasa anasema habat sauda ni dawa ya kila ugonjwa. Kwa hiyo ziko dawa ambazo zinatibu maradhi mengi. Kwa hiyo tumezindua dawa inayoitwa Fetice Preto Oil. Haya ni mafuta ya Fetice Preto, na kule dukani nadhani zitakuwa zimebaki kama pisi 30 hivi, na watu ndio wanazidi kuja. Nyinyi wenyewe mnaona kadiri muda unavyokwenda ukumbi unazidi kutapika, na kila anayekuja anapitia dawa. Sasa wewe ambaye hujachukua dawa, dua inamalizika, ndio unakwenda unashtuka kwenda kuchukua dawa, utakuta dawa zimefanya nini? Zimemalizika. Fetice Preto Oil ni nini? Kwanza Fetice Preto ni miti, na hili neno Fetice Preto ni lugha ya Kireno, wanaisema sana Msumbiji, lakini pia hata Brazil, Portugal wanasema sana lugha ya Kireno. Kwa hiyo Fetice Preto ni jina la Kireno, lakini ni aina ya miti, na miti hii haipatikani duniani kote isipokuwa Msumbiji. Na hata huko Msumbiji kwenyewe miti hii inapatikana sehemu hii moja kwenye mlima unaoitwa Mlima Riko. Kila siku ninasema, hata redioni nimesema, ukitaka kujua huu mti wa Fetice Preto au hii miti ya Fetice Preto, we ingia Google tu kama una smartphone, andika Mlima Riko hata kwa lugha ya Kiswahili. Anayejua lugha ya Kiingereza aandike kwa lugha ya Kiingereza Mlima Riko, ule mlima utaletwa vu kwenye skrini yako ya simu, na wataeleza huko kwenye mlima kuna nini. Kama katika mlima wa Amazon, si wanaeleza bwana, kuna majoka, ukubwa wake kiasi fulani, urefu wake kiasi fulani, watakuletea huo mlima Riko. Na kwenye mlima huu juu yake kuna msitu unaoitwa msitu wa mvua, na umeitwa msitu wa mvua kwa sababu huko zinyanyesha mvua masika, kiangazi. Hakuna msimu wa mvua kwenye mlima huo, ndio maana ule msitu ukaitwa msitu wa mvua. Sasa kwenye huo msitu wa mvua ndio kuna miti hii inayoitwa Fetice Preto. Wataalamu baada ya kufanya utafiti wanasema majani ya miti hii ni tiba ya maradhi mengi unayoyajua na yale usiyoyajua. Magome yake miti hii ni tiba vile vile ya maradhi mengi unayoyajua na usiyoyajua, na hata mizizi yake pia ni tiba wa maradhi mengi unayoyajua na usiyoyajua. Tena tunaambiwa hii mizizi hii ni tajiri wa madini yaliyoko ardhini, yaani inafyonza madini yote yaliyoko ardhini ambayo yana manufaa na faida katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo mizizi ikishafyonza ndio magome na yenyewe yana madini, lakini majani pia yana madini. Sasa majani yake, magome yake na mizizi yake ndio yametumika kupikia mafuta maalumu. Mafuta hayo yakakamuliwa, tukapata mafuta yanayoitwa Fetice Preto Oil. Lakini Fetice Preto Oil haishughulikii maradhi tu, inashughulikia watu wenye nuksi, inashughulikia watu wenye vifungo, inashughulikia watu ambao nyota zao zimechafuliwa, inashughulikia wale wenye matatizo ya kukosa mvuto. Ina uwezo wa kukupandisha hadhi na daraja. Ukiitumia vizuri, watu wanaweza kukushangaa. Kama ni biashara, akasema huyu anauzia nini huyu? Wanaweza wakakupachika majina wakasema wewe bana ni Freemason, si bure. Tunahangaika na wewe, tunakushuhudia hivi, lakini sasa hivi umetuacha kilomita ngapi? Kumbe wallahi umeitumia vizuri tu Fetice Preto Oil. Kwa hiyo tutaelekeza kwa watu ambao watatumia. Pisi zimebaki chache, naona wengine ndio wananyanyuka wanakwenda kuchukua. Sasa wewe ukikaa hapa mpaka ukangojea ile wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, dua imemalizika, ndio unakwenda dukani, utafanywa kama ulivyofanywa kile kipindi cha Panguso. Panguso ilimalizika hivi hivi, na watu ndio wanazidi kuingia, ukumbi unatapika, na kila anayekuja anapitia dawa.
Sasa kwenye mlima Riko kule kwenye msitu wa mvua kuna wanyama huko, hawakosekani wanyama. Upepo huwa unapiga kwenye ile miti. Ukishapiga ule upepo, ile miti huwa inatoa mvumo, mfano wa tarumbeta hivi. Basi huu mlio huwa unawakusanya wanyama wengi katika eneo hilo. Yasemekana hata simba hufika pale, chui hufika pale, fisi hufika pale, twiga, swala, wanyama wote wakali na wasiokuwa wakali. Na hawa wanyama wakali hawawashambulii hawa wanyama wapole. Pale hakuna kufanyiana uadui, ni kama vile umekwenda katika Al-Kaaba, hata ukimkuta adui yako pale uruhusi kumpiga pale. Ndivyo ilivyo pale. Sasa ni msitu ambao una maajabu mengi sana, na imetuchukua taklifa kubwa sana kuweza kupata mafuta haya ya Fetise Preto, na ndio maana pisi zake ni chache sana. Fetise Preto imegawanyika katika sehemu tatu. Kuna Fetise Preto poda, kuna Fetise Preto syrup, kuna Fetise Preto oil. Sasa leo tumezindua Fetise Preto oil. Chukueni, kangarisheni nyota zenu kupitia Fetise Preto oil. Rejesheni mivuto yenu kupitia Fetise Preto oil. Batilisheni chawi mlizonazo katika miili yenu na kwenye majumba yenu kupitia Fetise Preto oil. Lakini pia ondoeni ndoto mbaya. Mtu anaota anafukuzwa na nyoka, anagongwa na nyoka, anakimbizwa, anachomwa na vitu vyenye ncha kali, anaporomoka kutoka juu, anaota anapaa. Hizi ndoto si nzuri hizi. Anaota yuko makaburini, anaota yuko msibani, anaota analishwa. Ndoto si nzuri hizi. Hizi ndoto zinabashiri kwamba wewe ni muhanga, ni muhanga wa uchawi, ni muhanga wa mashaitani. Chukua Fetise Preto. Hii sio gharama yake, ni kama vile tunatoa ofa kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini neno zuri la faraja, ukilipa shilingi 10,000 kwa ajili ya kupata Fetise Preto, unapatiwa na dawa nyingine bure. Na kama ulipewa dawa moja tu, hebu njoo hapa ushtakie. Kila alionunua akapewa na dawa nyingine nini? Bure. Dawa nyingine bure inaitwa Hamu Plus. Hii dawa inawahusu kina baba, inawahusu kina mama. Tukianza na kina baba, ni wale ambao hawana nguvu za kiume, wana tatizo la kupungukiwa nguvu za kiume. Wapo kina baba wana tatizo hilo, au anakuwa ni mtu wa kufeli katika tendo la ndoa, akiwa pembeni mzima, tena anasema nikifika nyumbani nitaua mtu, lakini ile anakaribia ule mlima Kilimanjaro mambo yanaharibika. Wapo watu wana hali kama hizo. Lakini kuna mwingine akishapanda mlima Kilimanjaro pale pale anashuka. Sasa wewe utakimbiwa na mke, kwa sababu mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fuddilatil mar'atu 'ala ar-rajuli bi 99 juz'a min al-ladha, mwanamke amepewa 99% za matamanio. Yani inamaanisha mwanamke ana 99% za nyege. Ndio lugha yetu hii, maana ukisema matamanio mtu mwingine hajui. Kuna mwingine anasema matamanio ya chakula, matamanio ya gari. Mwanamke kapewa 99% za nyege, lakini mwanamume kapewa asilimia hii moja tu. Sasa wewe mwanamume, hiyo asilimia yako moja unatakiwa umfanye huyu mwanamke kwa raundi yako moja, yeye aende raundi 5. Ni hakika kabisa hii, na si kwamba ninasema tu alimuradi uchukue Hamu Plus. Hii ni hakika, na haya ni maneno ya Mtume, Mtume ambaye wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, hatamki kutokana na matamanio ya nafsi. Analolitamka Mtume ni wahyi kutoka kwa nani? Kwa Allah. Sasa hizi 99% za matamanio alizonazo mwanamke, kwa hiyo asilimia yako moja, na wewe ukishapanda mlima ushashuka, unamridhisha vipi huyu? Kama sio mcha Mungu, lazima achepuke huyu, lazima atafute kidumu kule nje. Zamani kulikuwa kuna msemo, ukienda kisimani unaenda na ndoo, lakini pia unakuwa na kidumu. Ukishakinga yale maji, ukishabeba na kidumu pia unakuwa umekijaza. Njiani huku si maji yale yanamwagika mwagika. Sasa ukifika nyumbani unaongezea yale yaliyoko kwenye kidumu, unafika na maji kamili. Sasa wanawake huwa wanaita, Nikwambie dadangu, haya maisha ya namna hiyo, ukimwona mwanamume hajiwezi, tafuta kidumu. Sasa wanawake wana vidumu vingi sana. Inna lillahi, kama si mcha Mungu lazima atachepuka, lakini kama ni mcha Mungu atakudai talaka ili akampate mwanamume mwenye uwezo. Kwa hiyo asilimia yako moja itumie vizuri. Tena ikiwezekana, kwanza muhangaishane kwa muda mrefu. Naposema muhangaishane, nadhani kila mmoja anajua. Naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama almujamaata qabla almulaaba. Mtume amekataza watu kuingiliana kabla ya kuchezeana. Kwa nini Mtume kakataza? Kwa sababu anajua wanamume wengi mtafeli kuwafikisha raundi 5 kina mama, na mkishafeli ndoa zitavunjika. Sasa ni hadithi ambayo kaipokea Sayyidina Ali, anasema naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama almujamaa qabla almulaaba. Mtume kakataza watu kuingiliana kabla ya romance. Kuna watu wengine wanadhani haya ni mambo ya kizungu. Amkeni kina baba, ukifanyiwa hivyo usiseme mambo ya kizungu. Tena mwingine akifanyiwa sema wewe ni malaya wewe, umejuaje haya mambo umeyafanya, umeyajuaje? Hiyo ni nature, ni maumbile. Mwanamke anajua kwamba nikimfanyia hivi mume wangu ataridhika na ataniridhisha mimi. Akiridhika yeye itakuwa ni sababu ya kufanya nini? Ya kuniridhisha. Katika maneno mengine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema hivi: idha jamaa ahadukum imra'atahu, atakapomuingilia mmoja wenu mkewe, fala yatanaha, asitoe. Nyinyi wenyewe mnajua asitoe nini, maana siwezi kufafanua. Fala yatanaha, asitoe, hata taqdhiya hajataha, mpaka yule mwanamke amalize hamu yake. Kama yuhibbu an yuqdhiya hajatahu, kama ambavyo huyo mwanamume naye anapenda kumaliziwa hamu yake. Hivi unaonaje wewe mwanamume hujamaliza ukakatishwa, kutalalika ndani ya nyumba? Wapo watu wametoa talaka kwa kukatishwa tu. Sasa ukimkatisha mkeo wewe, yeye ataona sawa sawa. Lakini yote haya yanafanyika ukiwa una performance nzuri katika tendo la ndoa. Unaipataje performance nzuri? Kutumia dawa kama hizi. Mwenyezi Mungu hawezi kuleta tatizo la upungufu wa nguvu za kiume halafu eti asilete solution. Mwanamume kuna epididymis, kuna sperm duct, kuna seminal vesicle, kuna prostate glands, kuna urethra, kuna urinary bladder. Matatizo yote yaliyoko kwenye mfumo yanashughulikiwa na Hamu Plus. Tunaposema epididymis ni zile testes. Testes mbili kila mwanamume anazo zile. Zile kazi yake zinafanya secretion of sperms. Zikishatengenezwa zile sperm zinakwenda kuhifadhiwa kwenye seminal vesicle. Sasa kuna wanamume wengine testes hazitengenezi, hazina uweledi wa kutengeneza sperm. Lazima utakuwa na upungufu wewe. Na hata zikipelekwa kule kwenye seminal vesicles, kwa sababu haijaboreshwa hazihifadhiwi vizuri. Lakini pia sperm duct na prostate glands zinapokuwa na matatizo, mwanamume hawezi kuwa na performance nzuri. Urinary bladder ni kibofu cha mkojo. Wapo wenye matatizo yaliyoko katika kibofu cha mkojo. Wapo wenye UTI sugu zimeathiri urinary bladder. Lakini pia wapo ambao wana matatizo katika urethra, mrija wa mkojo. Hamu Plus inakwenda kuyashughulikia yote hayo. Nitakushangaa sana we mwanamume kama utaikosa Hamu Plus. Tunaamua kuitoa bure kama ofa. Tena tuliambiwa tuitoe dawa hii kwenye usiku wa ndoa, siku ya Idi. Maana siku ya Idi kuna usiku wa ndoa. Kila mmoja atakiwa aende na mkewe, na kama ni mume ameoa aende na mkewe. Wewe kama una mchumba usiende na mchumba wako. Kwa sababu mnapokuwa wawili, mke na mume, mwanamume na mwanamke, wakatikati yao wanakuwa ni sheitani. Ni wale wenye wake na waume wanakwenda kule. Ilikuwa tuitoe kule kwa sababu usiku wa ndoa mambo kama haya ndio hutakiwa kufanyika. Lakini leo tumeamua kwa sababu watu wengi mna taarifa tutoe. Sasa zimebaki pisi chache kule. Sidhani hata kama zipo, nenda kabahatishe. Lakini ziko chache sana. Lakini pia dawa ya Hamu Plus inakusaidieni nyinyi kina mama.
Wapo kina mama ambao wanakosa hisia za tendo la ndoa, hana hisia kabisa, na akifanya afanya kumridhisha mume tu, kwa sababu ukikosa hisia utapata maumivu wakati wa tendo. Sasa unaenjoy kitu gani? Lakini wapo kina mama kufika kileleni wanasikia tu, ni hadithi, hawajawahi kufika kileleni. Ukimwambia kufika kileleni anakuambia ndio wapi kileleni, ndio wapi? Mimi najua kileleni kule juu ya mlima Kilimanjaro, kileleni ndio wapi? Na ukiwa na mwanamke wa sampuli hii, wallahi ni mtihani mkubwa, kwa sababu anakustarehesha wewe, yeye hastarehe. Na wakati mwingine starehe ni kustareheshana, ili we mwanamume upate raha, ni mke pia naye apate raha. Kama hana raha Sheikh, wakati mwingine kama gogo tukitandani, kwa sababu hasikii chochote, anaumia. Sasa wewe mwanamke mwenye tatizo hili, jitahidi upate Hamu Plus. Lakini Hamu Plus inawasaidia wale kina mama wenye uvimbe katika female reproduction system, ule muundo wa uzazi. Uvimbe unaweza ukakaa kwenye ovaries, pia uvimbe unaweza ukakaa kwenye fallopian tube. Unawasaidia wale kina mama wanaotokwa na maji machafu sehemu za siri. Pia Hamu Plus inawasaidia kina mama kurekebisha menstruation cycle, ule mzunguko wa hedhi. Kwenye kiti changu cha enzi, warihu yahmiluni, upepo ulikuwa umenibeba umenipaisha juu. Watairu yadhilluni, na kwa kuwa huko angani kuna jua, ndege walitanda anga lote wakinikinga mimi ili jua lisinifikie. Malaika Mikaili alikuwa kuliani kwangu na malaika Israfili alikuwa kushotoni kwangu. Malaika Jibril alikuwa mbele yangu na malaika Israil alikuwa nyuma yangu. Tazameni, huyu ni mtume wa Allah. Alikuwa akimiliki majini, anamiliki wanyama, anamiliki binadamu, lakini pamoja na hivyo Allah amemwekea walinzi wangapi? Wanne. Shauri yako wewe ambaye hutaki ulinzi. Dunia hii ni uwanja wa fujo. Wewe ambaye hutaki ulinzi, shauri yako. Sasa anakwenda Nabiiullah Suleiman. Akiwa njiani akakutana na bibi kizee, yuqalu laha Jalwush. Bibi kizee huyu jina lake anaitwa Jalushi. Tusemeni Jalushi. Nashiratun sha'ruha, huyu bibi kizee nywele zake zilikuwa timtim, hazichanwi zile nywele, halafu ni ndefu mno. Naweza nikafananisha na msukule kwa wale waliowahi kuona msukule. Ndivyo alivyokuwa bibi kizee huyu. Nabiullahi Suleimani anahadithia, anasema fatihatun famuha. Huyu bibi kizee masaa yote kinywa chake kilikuwa kiko wazi, kama vile ataka kubuia kitu. Rafi'atun yadaiha, mikono yake kainyanyua kama vile ataka kumkwarura mtu. Mahdudatun anyabuha, meno yake yametokeza, tena ni makali kweli kweli, kama upanga ulionolewa. Lakini pia meno yake yanaonekana kuwa ni ya manjano. Si mnajua meno ya njano eh? Watu wa Shinyanga, watu wa Singida, watu wa Arusha eh? Lakini sasa yamechomoza kama vile panga zilizonolewa. Yakhruju min asnaniha niran, kwenye meno yake kunatoka moto. Wa min anfiha dukhan, puani kunatoka moshi. Huyu ni mtume wa Allah. Mimi na wewe tungekimbia kukutana na kinyamkera huyu, lazima ukimbie. Lakini huyu ni mtume wa Allah. Isitoshe amepewa walinzi wangapi? Wanne. Tena tunaambiwa yabhathul arda biadfariha, ikitokea akatembea ardhini anaitifua tifua ile ardhi kwa kucha. Kwa hiyo hata kucha ni ndefu, ndio maana kanyanyua mikono kama vile ataka kumkwarura mtu. Na mashaitani hawa wa kijini hawakuishia wakati wa Nabii Allah Suleiman, mpaka leo wako wanaingia kwenye majumba yetu, wanatumiwa na wachawi, wanatusababishia matatizo chungu mzima. Wataqta'u shajarata biaswatiha, lakini akizungumza yule bibi kizee, miti inakatika kwa ukali wa sauti yake. Wa ainaha kalbarqi, na macho yake Ni kama vile umeme wa radi unavyomemetuka. Uliwahi kutembea usiku wenye giza, mvua inanyesha, mawingu yametanda, manake unangojea ule umeme wa radi ukifanya hivi ndio unatembea, unaiona njia. Ukizima na wewe unasimama kidogo. Sasa macho yake bibi kizee huyu yalikuwa yanameremeta kama vile umeme wa radi. Wa sautuha karadi, lakini akisema sauti yake ni kama vile radi. Ikipigwa radi hapa, sisi watu wote mapigo ya moyo yanaenda kasi. Ndio ilikuwa sauti ya bibi kizee huyu. Nabiiullah Suleimani anasema fataajabtu minha, nikamshangaa sana yule bibi kizee. Thumma altafatu ilaiha, kisha nikamgeukia nikamuuliza, man anti ayatuha almal'una, ni nani wewe bibi kizee uliyelaaniwa? A anti minal jinni au minal insi, je wewe ni katika binadamu au ni katika majini? Inni lam ara fi tariqi, mimi sijawahi kuona katika matembezi yangu yote, au hashu minki mandhara, kiumbe mwenye mandhari mbaya kama yako, kiumbe anayetisha kama wewe. Wala akbaha minki launa, wala sijawahi kuona kiumbe mwenye rangi mbaya kama yako. Na huyu akikuvaa bwana, hata kama ni mzuri kiasi gani, kwenye macho ya watu wewe unaonekana ni kinyamkera, ni kinyago tu. Hakikuvaa huyu. Wengi wanaharibiwa kwa sababu ya mashaitani. Wengi wanakosa bahati ya biashara, bahati ya kazi, bahati ya kuolewa kwa sababu ya mashaitani kama hawa. Sasa Nabiiullah Suleiman anasema nikamshangaa. Anasema sijawahi kuona kiumbe anayetisha kama wewe, kiumbe mwenye rangi mbaya kama wewe. Hii ni mandhari mbaya hii. Wewe ni nani? Ni katika binadamu au ni katika majini? Akasema ana Ummu Subiani, mimi ndiyo yule jini ninayeitwa Ummu Subiani, jina langu naitwa Jalushi. Sakharani rabbi wa sallatani ala bani adama wa banati Hawa, Mola wangu amenidhalilisha na amenisaliti na wanadamu. Kazi yangu mimi ni kuwafanyia uadui binadamu, niwatie maradhi, niwaharibie ndoa, niwaharibie biashara, niondoe nuru katika miili yao, nipoteze mivuto katika miili yao. Hii ndiyo kazi yangu. Nabiullah Suleimani akamwambia huyu bibi kizee, fala budda an uqayyidannaka bilquyudi alhadidiya, mimi sikuachi wewe, lazima nikufunge pingu za chuma. Wa uadhibannaka aladhaba shadida, na nikuadhibu adhabu kali. Wa uskinannaka fi qa'ri albahari, lazima nikuweke kwenye kina cha bahari, huko mimi nitakuweka selo huko. Wa uhajibannaka an bani adama, ili niepushe shari yako kwa wanadamu. Sikiliza namna alivyojibu bibi kizee huyu, jini huyu, baada ya kupigwa mkwara na Nabiullah Suleiman ibn Daudi. Akasema, la tuqayyidni wala tuadhibni, usinifunge pingu wala usiniadhibu. Fa inni maamura, mimi nimeamrishwa na Mungu, kwa sababu niliomba ahadi mpaka siku watu watakapofufuliwa, kwa sababu mashaitani wote wa kijini ni wafuasi wa Ibilisi. Wala afalu illa bi amri llah, wala sifanyi mimi ila kwa amri ya Allah, kwa sababu Allah alimwambia baba yetu Ibilisi, nenda wewe pata muda mpaka siku watakapofufuliwa watu. Kwa hiyo usiniadhibu mimi, ninafanya madhara haya fi man dhalama nafsahu, kwa yule aliyeidhulumu nafsi yake. Yoyote mwenye kuidhulumu nafsi yake mimi namfanyia haya. Walam yahriz nafsahu minni, na akawa hataki kujilinda yeye mwenyewe kutokana na mimi. Akikaa bila kujilinda na mimi, mimi namwadhibu. Nabiullah Suleimani pale pale akamwambia, ili nikuachie, famal hirzu, niambie hiyo kinga ni kinga gani? Ndipo pale sasa akaanza kushusha mistari jini huyu, akasema bana, kinga yenyewe ni hii hapa. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, huwa rabbun nur al-a'la khalaqa samawati wal ardi wama bainahuma wama tahta thara, bismillahir rahmanir rahim, bismillahi shafi, bismillahi wa minallahi wa ila Allahi wa ala Allahi wala ghaliba illa Allah, bismillahil kafi, bismillahi shafi, bismillahil muafi, Bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa wa huwa as-sami'ul alim. Dua hii ni ndefu. Hii ndio hirizi ambayo sheitani wa kijini alimwambia Nabiullah Suleiman, na Nabiullah Suleiman akafundisha wafuasi, ikaendelea kurithiwa mpaka leo. Utafiti umefanyika tena na wanawazuoni wakubwa mabingwa wenye kufuatilia siri za dua, wanasema ikiandikwa hii kisha ukaiweka ndani ya nyumba, basi si kujikinga wewe tu, watu 40 kulia umewakinga. Kama kuna nyumba 40 kulia ni kwako umezikinga, hakuna mchawi atakayezisogelea. Yaani wewe umeanza kujidefense tokea kumzuia adui akiwa mbali. Ni kama vile unavyocheza mpira tu, eh? Maanake anazuiliwa mfungaji toka yuko kwenye 10 na ngapi? Nje ya 18 wanamzuia. Maanake akifika ndani ya 18 ni hatari. Sasa ndivyo unavyofanya wewe. Unamzuia adui nyumba 40 kulia huko, 40 kushoto, 40 mbele yako, 40 nyuma, lakini pia juu anga lako linakuwa safi. Na hii ni kama sumaku vile. Akikatiza mtu kizembe inaweza kumdondosha na lazima adhalilike na hawezi kupona. Haya mambo tunayazungumza, tuna uhakika nayo, na ndio maana leo vyombo vinachukua, dunia nzima inashuhudia. Ukiniomba ushahidi mimi nitakupa ushahidi. Ah, sasa wewe ulikuwepo wakati Nabii Suleiman? Mambo haya na hadithi ya Mtume bwana, kwamba siku moja Nabii Allah Suleiman alikuwa anasafiri. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vina uhakika. Ukiweka kwenye nyumba yako unapata ulinzi. Ukiweka kwenye eneo lako la biashara unapata ulinzi. Ukiweka kwenye kipando chako, kipando chako kinapata ulinzi. Ajali za hovyo hovyo, gari kuharibika haribika ni kitu ambacho hakiwezekani. Hata ingekuwa inawezekana kutembea nayo, sema ni kubwa, ingekuwa inakupa ulinzi. Sasa leo hii tutaitoa kwa wale watakaotuchangia. Haitotolewa bure hii, mnanikodolea macho. Dua bure, dua bure, kombe mmepata bure. Hii nilisema tutaigawa, sikuongeza lile neno bure, lakini kwenye kombe nilisema tutaligawa bure. Na hii bwana imekwishafanyiwa oda. Samahat Sheikh Ibrahim Mkongomani yeye anajua. Tumeombwa pisi 200 Shinyanga. Hivi baada ya Idi tu tunakwenda kufanya dua kama hii Shinyanga na tutazigawa. Kwa hiyo wewe ambaye umekuja kihasara hasara hukujiandaa, unakosa kitu hiki. Kitu kikubwa sana hiki. Lakini pia kwa yule atakayebahatikiwa kupata huu waraka, tutampa na mafuta yanayoitwa fimbo ya Musa. Mafuta haya habari yake ni kubwa sana, kubwa sana. Fimbo ya Musa yameitwa hivyo kwa sababu yanameza uchawi. Yameitwa hivyo kwa sababu yanameza mashaitani. Yameitwa hivyo kwa sababu yanameza hasadi pamoja na vijicho. Nabiullahi Musa alayhi salam alipokusanyiwa wachawi wa nchi yote ya Misri ili wale wachawi washindane naye, wamekusanyika kwenye uwanja mmoja, wanamwambia ya Musa, imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. Ewe Musa, hivi uanze wewe kutupa au tuanze sisi? Uanze wewe kufanya vimbwanga au tuanze sisi? Wachawi wanamuuliza Musa. Musa anawaambia bal alqu, anzeni nyinyi. Wale wachawi wakatoa silaha zao za kichawi wakamwaga pale uwanjani, wakatoa makamba kamba yao wakamwaga uwanjani. Zile silaha na yale makamba yakageuka vikawa ni uchawi, vikageuka wakawa ni nyoka, wakawa wanatembea uwanjani wale nyoka. Musa yuko peke yake. Allah anamuuliza, we Musa usiogope. Anamwambia usiogope, innaka antal a'la, we uko juu. Kwani una nini mkononi mwako? Asema mimi nina fimbo. Ah, basi tupa hiyo fimbo. Pale pale akatupa fimbo. Alivyoitupa ile fimbo ikageuka ikawa nyoka mkubwa sana kuzidi wale nyoka wa wachawi, ikameza wale nyoka nyoka wote. Sasa kuna malighafi ambayo tumeweka humu, inasemekana, na hii ni 99% kwamba mafuta hayo yametokana na mti Aliyoutumia Nabiullahi Musa, kwa sababu ile fimbo haikushushwa kutoka mbinguni, ni miti ya duniani tu, na mpaka leo ipo. Ndio maana mafuta yale yakaitwa ni mafuta, yakaitwa fimbo ya Musa. Sasa tutatoa, ukichukua waraka tunakupa na hayo mafuta bure. Kisha mwisho kabisa nitaelekeza unakwendaje kuumeza uchawi kupitia mafuta haya, unaendaje kuwameza mashaitani kupitia mafuta haya, unaendaje kumeza hasadi na vijicho kupitia mafuta haya. Na hii imekuwa ni ada yetu, kama hujajiandaa ni wewe tu, lakini imekuwa ni ada yetu, kuna vitu huwa tunatoa kwenye dua kubwa kama hizi. Sasa kama hujajiandaa ni wewe, kwa hiyo unalipa shilingi 10,000 hapa na kupatia huu waraka wa Nabiullah Suleiman. Kaweke kwenye nyumba yako, walinde watu 40 kulia, kushoto 40, mbele 40, nyuma 40 na juu. Weka kwenye biashara yako, weka kwenye usafiri wako. Tumia mafuta haya ya fimbo ya Musa, yatakusaidia sana. 10,000 tu inaweza ikaokoa gharama ya mamilioni ambayo ungeweza kutumia kwa ajili ya kushughulikia matatizo yako. Kwa hiyo inshallah niwatake sasa kwa wale ambao wako tayari wafike hapa na sadaka shilingi 10,000 na mimi nitawapatia, na ziko chache sana. Wewe unayejiuliza uliza utakosa inshallah. Karibuni sana.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.